Dr. Godwin Godfrey Sharau ni daktari bingwa upasuaji moyo watoto na mkuu wa kitengo cha upasuaji moyo watoto hapa katika taasisi yetu ya Jakaya Kikwete. Wiki hii tumepata fursa ya kufanya kazi na daktari wa upasuaji wa moyo watoto, daktari bingwa wa upasuaji moyo watoto kutokea nchi ya Ujerumani katika mji wa Bonn. Daktari huyu ni daktari ambayo tumekuwa tunamfahamu kwa zaidi ya miaka 7 sasa, na kila mwaka amekuwa anakuja kujumuika na sisi kwa angalau wiki moja ama wiki mbili kufanya upasuaji wa moyo pamoja na sisi. Hata katika kipindi kile ambacho tulikuwa kuna COVID na nchi zilikuwa zimefungwa, bado yeye alifanikiwa na kuweza pia kuja na kujumuika na sisi. Sasa kwenye wiki hii tumefanikiwa katika wiki hii moja, Jumatatu mpaka Ijumaa, kuweza kufanya upasuaji wa watoto 8, na katika kesi ambazo ndio zilikuwa vinara kabisa katika wiki hii ni watoto waliokuwa wamezaliwa wakiwa wamekosekana mshipa mmoja mkubwa wa moyo unaotoa damu kutoka kwenye moyo kupeleka kwenye mapafu. Sasa watoto hao wanakuwa wamezaliwa, huwa katika moyo kuna mshipa unaotoa damu kutoka kwenye vyumba vya kushoto kupeleka mwilini na mwingine unatoa kwenye vyumba vya kulia kupeleka kwenye mapafu. Lakini kwa hawa watoto kutokana na matatizo ya uumbaji yaliyotokea wakati bado wako tumboni kwa mama, ile mishipa miwili haikugawanyika kuwa miwili, imebaki mshipa mmoja. Kwa hiyo ibidi sasa tuende kufanya upasuaji wa kutenganisha, na ukiwa unawatenganisha inabidi uweke mshipa wa bandia. Sasa mshipa huu wa bandia ni mshipa ambao ni wa gharama kubwa sana. Mshipa mmoja unafikia mpaka kwenye dola 4500 mpaka dola 6000. Kwa hiyo ukiangalia katika hali ya upasuaji na watoto hao ambao tunao wengi na wengi wanakuwa hawana uwezo wa kujiweza, kwa hiyo unajikuta kwamba aina ya operation kama hizi tunazifanya chache kidogo. Lakini kwa yeye alivyokuja kutoka Ujerumani ameweza kuja na mishipa ya bandia ya kutosha ambayo tumeweza kuwafanyia watoto hao upasuaji na kuwawekea hiyo mishipa. Sasa mishipa hii ni mshipa ambayo tunaitegemea watakaa nayo kwa kama miaka 10 mpaka 15. Kwa hiyo baada ya miaka 10 15 watakuwa wamekuwa wakubwa kuliko hata saizi ya mishipa ile ambayo itabidi kwa kufanyia upasuaji wa kubadilisha tena ule mshipa na kuweka mshipa mkubwa zaidi. Kwa hiyo siku ya Jumatatu mmoja tuliomfanyia ni ambaye alikuwa anatakiwa kubadilishwa mshipa huu na kuwekewa mshipa ambao ni mkubwa. Mtoto huyu alifanyiwa operation ya kwanza hapa hapa kwetu katika taasisi kama miaka 3 iliyopita, na sasa ameweza kukua vizuri, lakini akawa amekua kupita size ya mshipa ule, kwa hiyo ikabidi tumbadilishie mshipa ule na kuwekea mshipa mpya tena. Kwa hiyo kwa kweli jinsi tunavyofanya kazi na wageni kama hawa, tunakuwa tunapata fursa ya kuongeza skills zetu na wao wanajifunza skills ambazo sisi tumeweza kuzijenga kutokana na kufanya kazi katika mazingira yetu, kwa sababu ukweli ni kwamba sisi tuna wagonjwa wengi zaidi kuliko katika nchi zao, na ni kwa sababu kubwa ni kwamba wao wana hospitali nyingi sana katika kila miji. Kwa hiyo unakuta idadi ya wagonjwa wanaenda katika hospitali zao sio wengi, kwa sababu wamejigawanya katika hospitali tofauti. Sasa hapa Tanzania mpaka sasa hivi hospitali inayofanya upasuaji wa moyo ikiwa kama hapa Jakaya, unajikuta kwamba watu milioni 60 wanategemea hospitali hii moja. Kwa hiyo unajikuta tuna wagonjwa wengi sana. Kwa hiyo wakija katika mazingira kama ya kwetu, nao wanapata fursa ya kuweza kufanya na sisi kesi nyingi zaidi kwa muda mfupi. Kwa hiyo kwa kweli wanakuwa pia wanaenjoy kuwa na sisi, wanajifunza mengi kutoka kwetu na sisi tunajifunza mengi kutoka kwao.
Naitwa Dr. Angela Muhozya, ni mkurugenzi wa upasuaji katika Taasisi ya Moyo Jakaya Kikwete. Katika wiki hii kuanzia tarehe 31 mpaka tarehe 5 tumekuwa na wageni katika taasisi yetu akifanya upasuaji wa moyo. Tuna makundi mawili, tuna wataalamu kutoka Cardiostart ambao ni kundi ambalo lina wataalamu kutoka Marekani na Uingereza. Wao wamekuwa wakifanya upasuaji kwa watu wazima.
Na pia tuna Dr. Benjamin ambaye ametoka Jerumani ambaye anafanya upasuaji kwa watoto. Kwa Cardiostart ni kambi yao ya 4. Tumeanza nao kufanya kwa ushirikiano kambi toka mwaka 2019. Kwa ujumla wameshaweza kuhudumia wagonjwa 100 pamoja na timu ya JKCI. Katika kambi ya mwaka huu tumeweza kuhudumia wagonjwa 11. Hawa ni wale wagonjwa ambao wanahitaji upasuaji wa hali ya juu ambao ufanyaji kazi wa mioyo yao uko chini ya asilimia 25. Pia timu hii imeweza kuja na vifaa tiba mbalimbali ambavyo pia vimeweza kutumika katika kambi ya upasuaji katika wakati huu. Kwa upande wa Dr. Benjamin, pia ni daktari ambaye amekuwa akija katika taasisi ya moyo kuanzia mwaka 2019 akifanya upasuaji kwa watoto kila mwaka. Yeye hata wakati wa uviko aliweza kuja miaka yote na kufanya upasuaji katika viwango mbalimbali. Kambi ya mwaka huu imekuwa ni kambi maalum kwa sababu operesheni za watoto zilizofanyika ni watoto ambao walikuwa na matatizo ya truncus, ambapo mshipa ule mkubwa wa moyo na wa kushoto na wa kulia ilikuwa imeunganika, na daktari aliweza kuja na vifaa maalum ambavyo vimetumika kwa ajili ya kufanya upasuaji huo. Kwa hiyo tumeweza kuwafanyia watoto watatu na alikuja na vifaa vya watoto wanne. Mtoto mmoja atafanyiwa na timu ya madaktari wa JKCI ambao wamekuwa wakiweza kuzifanya operesheni hii baada ya kuwezeshwa na wataalamu kama Dr. Benjamin ambao wamekuwa wakija mara kwa mara katika taasisi yetu ya moyo. Wataalamu hao pia wameweza kuja na vifaa tiba, pia Dr. Benjamin pia amekuja na vifaa tiba pamoja na vifaa ambavyo vinatumika katika upasuaji mkubwa wa moyo ambavyo vimeweza kutusaidia sisi kama wataalamu kufanya operation zetu katika kiwango kinachostahili. Upasuaji huu ambao umefanyika umegharimu gharama ya shilingi milioni 100 kwa hapa nchini, kwa gharama za hapa nchini, lakini kama wagonjwa wangeweza kwenda nchi za nje tungeweza kutumia zaidi ya milioni 250 mpaka 300 kwa watoto, na kwa watu wazima zaidi ya milioni 200 mpaka milioni 300 kwa operation ambazo zimefanyika kwa kambi hizi mbili. Na katika hawa wagonjwa kuna wagonjwa ambao wanalipiwa na bima ya afya na kuna wagonjwa ambao wamechangia na pia serikali imechangia kwa asilimia kidogo katika matibabu yao.